Tulianza kuangalia kanuni za fedha. Kwa wale ambao watapenda kuwa wanaombea uchumi, andiko ambalo utalitumia leo kwa msingi kwa kuomba, utaomba tu mwenyewe kwa sababu hatuna muda, linatoka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kwenye kitabu nimeweka ufafanuzi wa urefu kwa mwongozo wa maombi pia. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kwa Mungu ndio anatupaga nguvu za kufanikiwa kifedha, za kutajirika. Na Mungu anatupa nguvu hizo katika mifumo mbalimbali, nimeeleza kwenye kitabu. Nguvu ya kufanikiwa Mungu anaitoa kwa mfumo wa wazo. Mfumo wa wazo, wazo la kukufanikisha. Mungu anaweza akadondosha wazo ndani yako ambalo ukilifanyia kazi unafanikiwa, unapata utajiri. Lakini pia Mungu anatoa nguvu ya kufanikisha kwa mfumo wa hekima, kujua nini cha kufanya, kujua namna ya kumanage pesa, kujua namna ya kumanage biashara, kujua namna nini cha kufanya unapokuwa na pesa. Huo ni mfumo mwingine wa nguvu. Lakini mfumo mwingine ambao anatoa ni mfumo wa baraka. Baraka ni nguvu inayozalisha kilichopo. Baraka ni nguvu inayotunza. Baraka ni nguvu inayosababisha ongezeko. Baraka ni nguvu inayokupa kutawala vitu. Kwa mfumo wa baraka pia. Kwa kwenye maombi unaweza ukamwambia Mungu, Mungu niamini tena kwa mali, nimeamua kugeuka na kuwa sahihi kwenye ile eneo la mali. Kwa Mungu niamini tena kwa wazo la biashara. Mungu nipe hekima ambayo ilimtajirisha Suleiman. Mungu nipe nguvu ya kutunza na ku manage kile ambacho kinapita mikononi mwangu. Mungu niamini tena kwa mali, na kupitia hekima yako nitakuwa mwaminifu tena kwenye eneo la mali. Kwa hiyo sitaki kuingia ndani hapo kwa sababu nimegundua hatuna muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kesho tutakuwa tunamaliza. Na tulianza kuangalia mambo ya msingi kuhusiana na fedha. Tukasema fedha ni mali ya Mungu. Pesa, fedha, dhahabu ni mali ya Mungu. Na namba mbili tukasema Mungu ndiye anatupatia sisi. Kwa hiyo ukijipata na hela ujue ni nani amekupa? Ni Mungu amekupa. Na namba tatu, Mungu huwa hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Kwa Mungu akikupa amekupa sawa na uwezo wako, na kwa kufanya juhudi kuongeza uwezo. Namba nne nikasema Mungu haleti kitu bila kusudi. Kwa hata Mungu akikupa pesa anakupa kwa kusudi. Namba inayofuata tukasema Mungu anatoa alafu anafuatilia. Mungu ni mfuatiliaji. Namba inayofuata tukasema kile anachokupatia Mungu kisipotumika kwa kusudi kinaweza kusababisha mkondo kukata, hiyo pesa ikakata isikujie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea mbele tukasema lengo hasa la tulipojifunza mpaka tulipofikia ni kila mtu aanze kujiona ni kama wakili wa mali za Mungu. Na kama wakili lazima awe na kanuni, awe na utaratibu wa kutunza hizo mali ambazo Mungu anamwamini nazo. Na tukaanza kuziangalia kanuni. Kanuni ya kwanza tukasema ni kanuni ya utoaji, na hapa nikasisitiza kwamba lazima kila unapotoa ujue kwamba unamtolea nani? Mungu, unamtolea Mungu. Amen. Kama vile ambavyo kila unapopata ujue kwamba ni Mungu amekupa, na kila unapotoa ujue kwamba unamtolea Mungu. Na utoaji ni kanuni. Na kwenye eneo la utoaji nikasema moja ya sadaka muhimu sana ni sadaka aina ya zaka.
Sadaka aina ya zaka. Sikumaliza. Zaka ni sehemu ya 10 ya kila kipato. Zaka ni sehemu ya 10 ya kila kipato, na tukaangalia zaka ilianzaje, ikarasimishwa kwenye Torati, lakini tukaona Yesu anaiongelea zaka pia. Tuliona Yesu anaizungumzia zaka, na tukaona pia kwenye Waebrania namna ambavyo zaka inahamishiwa Agano Jipya, inakuwa connected moja kwa moja na Yesu, na tuliangalia hivyo vitu kadhaa. Naamini kila ambaye alifuatilia kwa makini atakuwa amejifunza. Na kwa nini zaka? Tunatoa zaka ni kama ishara ya kutambua kwamba Mungu ndio ametupatia, lakini zaka inakutengenezea mazingira ya wepesi. Na nitoa mfano wa serikali, si ndio? Ni kama kodi. Kodi haikupi hela mfukoni, lakini inatengeneza mazingira ya wepesi katika utendaji. Lakini tukasema zaka inafungua madirisha ya mbinguni ili baraka ambazo tayari zipo, tumeshabarikiwa kwa baraka zote katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho, ili hizo baraka ambazo tayari zipo tuweze kuzifurahia huku duniani. Amen. Na nilishia hapo na nikasema tutaanzia hapo. Vitu kadhaa tunapoongelea zaka, zingatia yafuatayo unapotoa zaka kama kanuni ya fedha. Zingatia yafuatayo unapotoa zaka kama kanuni ya fedha. Namba 1, toa zaka kamili. Toa zaka kamili. Toa zaka kamili. Usitoe pungufu. Toa kamili. Toa zaka kamili. Piga hesabu zako vizuri, toa kwa ukamilifu. Usitoe kwa kubahatisha kwamba sijui ni kamili, sijui sio kamili. Au fanya hesabu vizuri. Ukiwa mtu wa zaka mzuri, kama wewe ni mfanyabiashara, ukadhamiria kutoa zaka vizuri, utajikuta pia ni mwana mahesabu mazuri, mzuri. Kwa hiyo utakuwa unapiga hesabu zako vizuri, unatoa zaka yako kamili, usitoe pungufu. Amen. Lakini toa, namba 2, toa zaka kwa kila kipato. Toa zaka kwa kila kipato. Kila inayokuja mikononi mwako itolee zaka. Labda iwe inapita mikononi mwako, inayopita kwenda mahali fulani, nisije nikakupa 100,000 nipelekee pale, alafu unachukua 10,000 unatuma zaka, unapeleka 90. Hiyo sio sawa. Hiyo imepita mikononi mwako. Au unapewa ada ya shule, ada 500,000, unatoa zaka, unaenda kumwambia mwalimu nimetoa 50,000 zaka. Ile ni ya mwalimu, inaenda wapi? Shuleni. Lakini ikishakuwa ya kwako, unapaswa kuitolea zaka. Amen. Hata kama mtu nakupa nauli, nakwambia hii hapa nauli 50,000 ya Dar es Salaam, lakini nauli ya Dar es Salaam tunajua haifiki 50,000. Kwa hiyo ukishatumia nauli 30,000 au 20 na ngapi, 29 au 35, ile inayobaki itolee zaka. Ni sawa watu wa Mungu? Lakini nikupa nauli kama nauli 30,000 hii hapa, kalipe nauli, usitolee zaka, kwa sababu kama nauli ni 30,000, ukitoa zaka 3,000 ukaenda na 27 hawatakuelewa. Kwa ile sio yako. Sawa? Kwa hiyo ikishakuwa ya kwako ni lazima uitolee zaka kama unataka kutembea kwenye hii kanuni. Kwa hiyo toa zaka kamili, toa zaka kwa kila kipato. Lakini pia toa zaka kwanza. Jifunze kutoa zaka kwanza na haraka. Yaani ukipata tu, ikiwezekana tenga zaka. Inawezekana usiwe na nafasi ya kuipeleka siku hiyo, lakini utoaji kwanza ni wewe moyoni mwako. Ukishaitenga ndio umeitoa hapo, imebakizwa tu kufanya nini? Kupelekwa mahali ambapo inatakiwa kwenda. Kwa hiyo ukipata, tenga zaka kwanza, ikiwezekana fanya hivyo, kwa sababu dhana ya utoaji zaka ni dhana ya moyoni kwanza. Kwa hiyo unapokuwa ukipata tu unatenga kwanza, unajua nini unaiambia akili yako? Kwenye hela zangu Mungu ndio namba moja. Ndio hasa hivyo, yaani ukijinidhamisha, nikipata tu pop, natenga zaka.
Maana yake nini? Naiambia akili yangu nikipata hela Mungu ndio wa kwanza kukumbukwa, sio madeni, sio chochote, kwanza Mungu kwanza. Kwa hiyo jizoeze kutoa zaka kwanza na kutoa zaka haraka. Sababu kuna mwingine anajua kabisa hii ni hela ya zaka, anakaa nayo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Unatafuta nini? Hela sio yako, unakaa nayo muda mrefu ya nini? Toa haraka, toa kwanza. Na wengine wanajua kinachowakwamisha ni ile kutokutoa tu kwanza. Kwa hiyo amepata 10,000, anakula 1,000, anakula 2,000, 3,000, 5,000, 8,000, 9,000, ikibaki 1,000, wakati anaipeleka anasema Mungu nimekupa yote. Sio yote. Ulishakula 9. Kwa hiyo anajitengenezea mazingira yeye mwenyewe ya ugumu. Ukitenga kwanza 1,000 kwenye 10,000 utagundua unampa Mungu kidogo. Lakini ukila kwanza 9 ikabaki 1, kuna namna utaona kama unamaliza zote, lakini ukweli ni kwamba humalizi zote, ulishakula nyingi. Bwana asifiwe sana. Kwa toa kamili, toa kila kipato, toa kwanza, toa haraka. Lakini muhimu zaidi pia, toa kwa uendelevu. Hapa ndio wengi tunapigwa. Toa kwa uendelevu. Hata tukitaka kufanya sampling hapa, yani kama tukiamua tu kuwa wa kweli na wawazi kwa lengo la ili uamini hiki ninachokiongelea. Nataka tu niulize kwa nia njema watu wa Mungu, na ukubali kuwa mfano wa kufundishiwa. Si ndio? Wangapi huwa wanatoa zaka? Nyosha tu mkono. Bakiza mkono hivyo hivyo juu, usishushe. Wangapi wametoa kwa uaminifu tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa sita? Bakiza mkono juu. Umeona? Huko sihitaji watumishi wa Mungu upande. Lakini umeona wangapi huwa wanatoa zaka karibu ukumbi mzima. Lakini nimesema tu tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wa sita, wangapi wametoa kwa uaminifu? Asilimia zaidi ya 90 mikono imeenda chini. Unaona shida ilipo? Unaona shida ilipo? Kitu chochote cha Mungu, kitu chochote chenye Mungu nyuma yake huwa kinaendelea. Kitu chochote ambacho utamuona Mungu kwenye maisha yako ni kile ambacho kinaendelea. Kwa hakika 90% hapa nikiuliza wangapi wana mipambano mingi sana kwenye uchumi wao, utakuta almost the same number watanyoosha. Sasa zaka sio kanuni pekee, lakini ni kanuni mojawapo ya msingi sana. Yaani tukiuliza wangapi uchumi ni changamoto, unaweza ukakuta namba ile ile itanyoosha mkono ile ile, lakini bado mtu atatoka hapa hajaelewa. Yaani kaishaambiwa laana hakuelewa, na hapa tunamuelezea uhalisia, anatoka tena hajaelewa. Anatoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kazima. Haya, endelea na maisha uliyoyachagua. Kila mtu ana maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kweli unataka badiliko kwenye eneo la uchumi wako, jifunze kutoa zaka kwa uendelevu. Sio tu uchumi. Kama unataka badiliko lolote la kiroho, uendelevu ni ufunguo. Uendelevu ni ufunguo. Chochote ambacho Mungu atajihusisha kwenye maisha ya mtu ni kile ambacho Mungu amemuona mtu ana uendelevu katika kukifanya. Kwa sababu uendelevu unamthibitisha Mungu kwenye maisha. Mungu akiwa nyuma ya kanuni yoyote, huyo mtu, hiyo kanuni itaendelea. Itaendelea. Huwa natoa mfano huu. Tuna uhakika kesho jua litatokea mashariki na kuzama magharibi, si ndio? Jana limefanya hivyo, miaka 10 iliyopita limefanya hivyo. Umewahi kujiuliza kwa nini jua hamna siku limegeuza njia, likaanzia magharibi likarudi mashariki? Sababu ni kwamba aliye nyuma ya hiyo kanuni ni nani? Ni Mungu. Mungu akiwa nyuma ya kanuni, tuna uhakika itaendelea. Ni watu na uhakika.
Lakini angekuwa yuko mtu nyuma ya jua, yani yeye ndo anabonyezaga ile button ya jua litoke, jua litoke, jua litoke, jua lizame. Kuna siku nakwambia angeibonyezea katikati, limekuja rti, likafika hapa, likarudi chini. Usije ukafikiri kila umeme ukikatika huwa kuna hitilafu. Nasikia kuna mtu anaongea na mchumba wake, mimi ndio niko control room hapa leo. Ah, baby unanidanganya kweli? Niko hapa mimi, unanidanganya. Basi thibitisha, basi nazima mara moja ta. Umeona? Nawasha. Kwa sababu mwanadamu akiwa nyuma ya kitu hakina uendelevu, lakini Mungu akiwa nyuma ya kitu kitakuwa na. Ndio maana tuna uhakika wa kuvuta pumzi. Ingekuwa ni mwanadamu, kuna siku angetuzimiaga tuwajue mimi ndio mwenye hii pumzi hii. Wote tuna suffocate, mnaitafuta afu anaiwasha. Mmeniona? Lakini kwa kuwa ni Mungu, tuna uhakika tunavuta pumzi. Kwa kama kweli umemaanisha na Mungu kwenye eneo fulani, kwenye hilo eneo utafanya kwa uendelevu. Na njia ya kumwona Mungu kwenye eneo lolote la maisha yetu ni kufanya kwa uendelevu. Bwana asifiwe sana. Kuhakikisha unatoa kwa uendelevu. Toa mwezi huu, toa mwezi ujao, toa mwezi unaofuata, toa tena, yani mpaka iwe tabia, isiwe tukio. Kutoa zaka kwenye matokeo sio kutoa zaka kwa matukio. Kuna watu wanasema nimepata hela nyingi hivi, ngoja nikamshukuru Mungu kwa zaka. Zaka sio tukio. Uhitaji kupata hela nyingi ndio utoe zaka. Hata kama umepata shilingi 1000, toa 100. Zaka sio kiasi. Zaka ni asilimia. Mwingine anasema itakuwaje sasa nawekaje 100 kwenye bahasha? Weka 100, si umepata 1000. Weka 100. Kama unaona aibu weka yote basi. Yote utaki na 100 utaki. Kama unaona 100 ndogo basi weka yote. Kwa nini ule yote sasa? Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha unatoa kwa uendelevu. Alafu ni ajabu, nafikiri ni mwaka jana au mwaka juzi, kuna kipengele nilikuwa nafundisha kwenye ugavi, niliongelea zaka na niliongelea uendelevu. Lakini cha ajabu hata waliokuwepo waliishia njiani. Yaani sikio la kufa, Waswahili walisema. Yaani shetani akitaka kukumaliza kiuchumi anakufanya usiwe msikivu. Kuna wengine hapo wanafikiri mimi napigia debe wachungaji. Shauri yako kama unafikiri hivyo. Kama unafikiri mimi napigia debe wachungaji, shauri yako. Kwa sababu mimi ninachokifundisha nakiishi. Mimi natoa zaka kwa uaminifu tangu mwaka 2008. 2000 na ngapi? Kila kipato. 2000 na ngapi? 2008. Miaka mingapi hiyo? 10 na ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi ninachokiongea ndio ninachokiishi, wala hamna mtu ambaye anani influence kuongea ninachoongea. Kwanza mimi niko hivi, yani akinipa hint mtu kaongelee kitu fulani, yani nikishafika kwenye hiyo point nasikia kama nimemwagiwa maji, siwezi kabisa kuiongelea hiyo point. Kwa hiyo hiki ninachokiongea ni kanuni. Ukiifanya italeta matokeo, usipoifanya haitakuwa na matokeo. Kwa hiyo ni kuamua wewe mwenyewe. Kama unaamua kuifanya utapata matokeo, ukiamua kuiacha utapata matokeo. Uzuri kanuni haidanganyi. Kanuni haidanganyi. Ukiipatia utapata matokeo, ukiikosea utapata matokeo. Na ufalme wa Mungu ni ufalme wa kikanuni, na kila eneo lina kanuni zake. Unaweza ukapatia kanuni ya afya ukawa na afya. Usipopatia kanuni ya fedha utakuwa mwenye afya maskini. Unaweza ukapatia kanuni ya nguvu za Mungu ukawa na nguvu za Mungu. Usipopatia ya fedha utakuwa mwenye nguvu za Mungu maskini. Ndio hivyo hivyo kanuni ya Mungu zinafanya kazi. Kila eneo lina kanuni zake. Moja ya kanuni muhimu ya fedha ni nini? Kuwa tayari kutoa na ni kutoa zaka. Amen? Kwa uaminifu. Lakini kanuni nyingine kwenye hii fedha, nimesema kanuni ya utoaji. Kwenye utoaji, eneo la kwanza ni eneo la zaka, utoaji Kwenye kanuni ya fedha. Lakini eneo la pili la utoaji ni kutoa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kutoa kwa utii. Ni kanuni muhimu sana sana ya fedha kwenye kanuni ya utoaji, kutoa kwa utii, kutoa kwa utii. Sasa kumbuka, unatakiwa uwe tu na kanuni ya utoaji, kwa maana huyo una nidhamu ya utoaji, kutoa zaka, kutoa sadaka ya ibada na vile ambavyo unakuwa tu umejiwekea utaratibu. Lakini katika huo utaratibu wako, kuna wakati Roho Mtakatifu ataingilia huo utaratibu wako na atakupa maelekezo maalum. Maelekezo maalum. Hayo maelekezo maalum huwa ni ufunguo wa mafanikio ya kifedha. Ni moja ya ufunguo Roho Mtakatifu anautumia kwenye utoaji. Maelekezo maalum. Sio mara zote utapata maelekezo maalum, lakini kuna wakati utapata maelekezo maalum. Na ukipata hayo maelekezo, jifunze kutii. Jifunze kutii. Kama unataka ile flow ya fedha isikate. Si unafahamu story ya mwanamke mjane kwenye Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza 17 8 hadi 10. Anaambiwa Eliya, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe huko. Nimemwagiza. Kwa maana yake ni kwamba yule mjane alikuwa ana agizo la kumlisha Eliya. Alikuwa ana agizo. Ndio maana Mungu akamwambia nimemwagiza akulishe. Kwa Eliya alipotokea, Eliya akamwambia yule mama akawa ni kama anajibaraguza tu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anajua kwamba anatakiwa kumlisha. Lakini angalia anayeagizwa ana kiasi gani? Ana ambacho ni cha mwisho, lakini anaagizwa. Bwana asifiwe sana. Kuna kesi za aina hiyo zinaweza kumpata mtu Mungu akiwa anataka kufanya shifting ya uchumi wake. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ule wa mwanzo kabisa wa na kuwa hapo ki imani ya uchumi na vitu kama hivyo. Mwanzoni kuna wakati ilikuwa hela hazikutani. Yaani ikiingia hapo, naongelea nimetoka kazini. Nilipokuwa kazini nilikuwa tu niko sawa. Kwa hiyo nilipotoka kazini kuna wakati hela zilikuwa hazikutani. Yaani ikiingia ni mpaka iishe kabisa iliyoingia. Alafu hapa kuwe na karedi fulani hivi, alafu ndio inakuja nyingine tena. Baadaye tena inakuja ile mpaka iishe. Alafu hapo kuwe na karedi, inakuja nyingine. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ukitaka kukomesha hii, ikibaki ambao unaona haiendi mbali itoe. Kwa hiyo nikawa nikishafanya matumizi ikibaki naangalia hii hata niibane haitaenda popote, nitakwamia mahali. Kwa hiyo ilikuwa ikibaki sisubiri ishe naitoa, ikibaki naitoa. Kwa hiyo bora niimalizie kwenye utoaji kuliko kwenye kuimalizia kwenye matumizi. Hapo nimeshatoa zaka, nimeshatoa sadaka. Nikaenda hivyo mara kadhaa. Roho Mtakatifu akaniambia, kwa kuwa umefanya hivi, umetii hivi, hautakuwa tena unaingia kwenye redi. Kwa hiyo ikawa kabla haijaisha ile, kuna nyingine imeanza ya kuconnect. Lakini kama inaenda kuisha, inakuja tena nyingine ya kuconnect hivyo. Bwana asifiwe sana. Baadaye nikaenda inakuwa mimi naweza kutrace maisha yangu ya uchumi tangu nimetoka kwenye kazi, tangu 2017 mpaka sasa. Naweza kutrace ukuaji wangu wa kiuchumi kabisa kila mwezi, kila mwaka. Kwa hiyo hizi kanuni ninazokuambia zinafanya kazi kabisa. Mimi nimezithibitisha na mimi nitaziishi hata dunia nzima igome utoaji na kutoa zaka, mimi nitaendelea. Mimi nitaendelea kwa sababu mimi nimethibitisha hizi kanuni zinafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye ilivyokuwa zina connect, nikaanza kuwa nitaongelea kanuni ya kusave. Nikaanza kujifunza kufanya saving, kuweka akiba. Naweka akiba, kanafika ka kiasi fulani, mara kadhaa zimejikusanya kusanya. Roho Mtakatifu mara kadhaa anakuambia safisha account. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Bwana asifiwe sana. Safisha account.
Lengo lake ni nini? Lengo sio kukumaliza, lengo ni kukupa hatua nyingine. Kwa mimi sasa hivi hizo fursa zikitokeaga za kusafisha kila kitu, nachotaka tu ni kuthibitisha kwamba ni Mungu amesema basi. Yaani mimi sijiulizi mara mbili. Kwa sababu gani? Najua kitakachoenda kutokea. Najua kabisa kitakachoenda kutokea. Nyingine ilitokea miezi miwili iliyopita. Sio rahisi, lakini usije ukafikiri ni rahisi, eh? Lakini ukijidiscipline, kama unataka kutembea na Mungu vizuri kwenye eneo la uchumi, lazima ujifunze utii pale unapoelekezwa kutoa. Unapoelekezwa kutoa. Alafu wengi wao wanajifanya hawajaelewa. Mungu utakuwa ni Mungu au ni shetani? Shetani kabisa akwambie kampe yule mama mjane. Shetani, unamjua shetani wewe? Shetani akwambie katoe kajenge lile kanisa, katoe ya ujenzi. Shetani akwambie utoe hela ya ujenzi. Mara zote huwa ni Mungu. Au ni mawazo yangu. Wewe na mawazo yako ulivyo wewe, hayo mawazo yako yatakwambia utoe. Wewe huna hayo mawazo. Wewe huna hayo mawazo. Huwa ni Mungu. Lakini wengi tunajaribu kutafuta pa kujifichia. Lakini moja ya kanuni muhimu sana, kila wakati Mungu anapokupa maelekezo, haitatokea mara zote, lakini kuna wakati itatokea. Kama Mungu anataka akupe shifting ya nini? Ya hilo eneo la uchumi. Kuna wakati atakupa maelekezo ya kutoa, na wakati mwingine itakuwa ni maelekezo ya kutoa kwa kujistretch. Lengo la Mungu ni moyo wako usishikwe na hela. Unajua Mungu akikwambia safisha, kwa mfano, Mungu akikwambia safisha account, alafu ndio wako kaela, kuna watu najua wanielewi. Yaani nimesave kabisa miaka miwili, alafu aniambie safisha account. Najua kuna watu haingii akilini. Lakini Mungu akikwambia safisha account, unajua maana yake nini? Nataka niutoe moyo wako kwenye hiyo hela, niurudishe moyo wako kwangu, alafu mimi nitakupa. Mungu alivyomwambia Ibrahim amtoe mtoto wake, ndio kitu hiki kinachokiongea, ndio safisha account. Kwamba moyo wako umesha connect sana na Ibrahim wewe, na Isaka wewe. Kwa hiyo huyu Isaka namtaka. Unajua Ibrahim wakati anaenda alikuwa anafanya nini? Moyoni mwake Isaka ameshakufa, na moyoni mwake amebaki Mungu aliyempa Isaka. Ndio andiko anasema alikuwa anamwamini anaweza kumfufua katika wafu, anaweza kumpa tena. Maana mtu ambaye anakubali kwenda kusafisha account, maana yake anaenda huko anasema, Mungu najua unaweza kuzifufua tena hizi hela zangu, unaweza kunipa tena wewe, kwa sababu hauna pa kushika zaidi ya kwa Mungu. Na Mungu akishaupata moyo wa mtu hana sababu ya kumnyima pesa. Bwana asifiwe sana. Pesa, kama moyo wako umeshikwa na pesa kiwango ambacho huwezi kumtii Mungu akikuelekeza kutoa pesa, lugha unayomwambia Mungu, mimi bado kwenye hili eneo, mimi bado siwezi kukutii wewe zaidi ya hela. Lakini kama utakuwa tayari kumtii Mungu, maana yake nini? Maana yake uko tayari kwa mbaraka wa Mungu. Amen. Na wala isikuogopeshe, haitokei mara zote. Maana kuna watu wanaogopa sana, da, mbona hii ngumu? Haitokei mara zote kabisa. Kwa sababu ngoja nikwambie ukweli, na nafikiri nilisema juzi, kama unafikiri wewe unajiwazia mema, Mungu anakuwazia mema zaidi. Lakini hii kitu tunasemaga tu Mungu ananiwazia mema, ila kiuhalisia halisia kabisa kuna watu wanaona kabisa Mungu anataka tu achukue hela zangu zote. Huyo sio Mungu. Mungu anatuwazia mema zaidi ya tunavyojiwazia sisi. Amen. Labda nitoe ushuhuda afu niendelee. Kuna wakati nilikuwa nimepata hela, nipokea hela fulani. Alafu rohoni mwangu nilikuwa natakiwa kulipa ada ya watoto. Alafu roho yangu ikanizuia nisilipe ada. Na imefika kabisa, yani kama aka kamsimu aka, unajua aka ni kamsimu ka kulipa ada, wale tunao hii hela nitaipeleka kwenye ada. Nilipata, ilikuwa nafikiri mwanzo wa wiki, Jumatatu. Roho ikakataa. Wanashaanza kututumia message ada ada. Roho ikakataa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumamosi. Jumatatu watoto wanaenda shuleni.
Sijapeleka hiyo, na ninayo ya kupeleka ya kuanzia. Jumapili niko kanisani nimekaa, kulikuwa na machangizo ya ujenzi. Mimi nilishatoa, kwa hiyo najua mimi nishatoa, kwa hiyo acha watoe na wengine, siwezi jenga peke yangu. Wametoa, huyu ameahidi, huyu ameahidi, huyu ameahidi, wamemaliza, wameitwa mbele, wanaombewa. Wakati mchungaji anamshukuru Mungu, nikasikia sauti ndani yangu, ile kiasi fulani ikatajwa, ile ile kiasi fulani ikatajwa. Haikuwa rahisi. Nikasema ile ziada na watoto wanafungua Jumatatu. Ile sauti ikasisitiza kile kiasi ni kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ili niwe salama, baada tu ya ibada nikamfuata mchungaji nikamwambia naomba, kwa sababu nilipewa maelekezo nikaitolee wapi, pale pale site. Kwa hiyo nikamwambia naomba kama una nafasi kesho tukutane site. Nikarudi nyumbani nikaweka ile, nikamwambia mke wangu. Mke wangu akaniuliza, una uhakika ni Mungu? Niambia kwa kweli nina uhakika. Basi unajua nilienda moyo unauma. Kuna sadaka zingine roho inauma. Yaani nilishika hivi, tulienda na mke wangu huku moyoni nasema Mungu, hii ada ya watoto wangu, yaani kama ume, lakini unasikia kabisa kama chozi, ndio ukisikia ile wapandao kwa machozi. Kama chozi kabisa. Nikaenda nikaikabidhi ile sadaka. Nikarudi nikaongea tu na uongozi wa shule, nikamwambia naomba mnivumilie vumilie kidogo, wakakubali, watoto wakaenda shule. Bwana asifiwe sana. Baada ya wiki moja, Jumamosi nafikiri kama ya wiki, ile wiki iliyofuata, akanitafuta mtu, uko nyumbani? Akamwambia ndio niko nyumbani. Akasema nakuja. Akaja. Alipokuja akaniletea hela kwenye bahasha. Akasema Mungu amenisukuma nilete kiasi hiki cha pesa kwenye bahasha. Kabando kadogo, sio kakubwa, haifikii ile niliyotoa, lakini nikamshukuru Mungu. Sasa ile asubuhi yake, alfajiri yake nimeonyeshwa. Baada ya maombi nikawa nimeona mtu ananiletea hela. Kwao alipomaliza akaondoka, ameleta ile hela kidogo, lakini sio ndogo sana, lakini haifikii niliyotoa. Ndani ya moyo wangu, alipoondoka ndani ya moyo wangu pakaanza kunisumbua, mpigie umuelezee maono uliyoona na umwambie hii hela ni kwa ajili ya ada. Nikasema mbona nilishamshukuru nikamwombea, ikanisumbua mpaka usiku. Nikampigia simu nikamwambia kuna jambo nataka nikuelezee. Alfajiri unajua niliona 1 2 3, alafu nilikuwa ninahitaji hela ya ada na wewe umeleta. Kwa hiyo nimepiga tu kukushukuru, kukuonyesha kwamba umemtii Mungu. Unajua akaniambia, yani nisamee sana, hela niliyokuletea ni pungufu. Kumbe na yeye alikuwa hana uhakika kama anatakiwa alete yote. Yaani alipata kiasi cha hela kikubwa, alafu ndani yake akasikia kabisa hela ya ada kwa ajili ya mtumishi wa Mungu fulani, lakini eti akaona ni kubwa sana, akataka atugawanyie watumishi. Unajua kuna watu wana akili hizo. Kwa akataka agawanye. Kwa hiyo mimi akanichukulia ka portion kadogo ambako ni kama 20% ndio akaniletea ya kile ambacho alitakiwa, 20% ndio akaniletea. Akaondoka zake. Lakini baadaye moyo na yeye ukawa unamsumbua, akamwambia Mungu, basi kama ni kweli nijue, nithibitishia kwamba hii ni hela ya ada. Kwa hiyo niliyompigia na kumwambia, ndo akarudi tena siku inayofuata akaniletea hela yangu iliyobakia. Sasa mimi sio yake, ni yangu. Kwa mimi nilikuwa nimelipa ile hela niliyotoa ya ujenzi ilikuwa ni installment, yani niigawanye kwa watoto watatu, nilipie miezi tu kama miwili hivi, alafu bado nibaki nadaiwa. Ile hela aliyoniletea ni ada ya watoto wote watatu mwaka mzima. Unaweza ukaimagine vipi nisingemtii Mungu, nikafikiri Mungu ana shida sana na hapo kaela kangu, ningekuwa nimejizuilia mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja ya kanuni muhimu sana kwenye utoaji ni kutoa kwa utii. Roho Mtakatifu akikuelekeza utoe, usiwe mbishi. Yeye anajua zaidi yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini muhimu sana pia kwa utoaji, usitoe kwa kulazimishwa, kisha unatoa kwa moyo wa kupenda. Kisha unatoa kwa moyo wa kupenda. Amen. Kwenye hii utoaji wa maelekezo ya Roho Mtakatifu, zingatia sana muda na kiasi unachoambiwa. Zingatia timing. Roho Mtakatifu anataka uipeleke muda gani na ni kiasi gani. Hivyo ndio vitu muhimu sana kwenye utoaji wa utii. Kwenye utoaji tu wa kuamua mwenyewe, unaweza ukapanga mwenyewe tu kwamba nitatoa mwisho wa mwezi kiasi fulani au, lakini kama ni Roho Mtakatifu anakuelekeza kutoa, zingatia kiasi anachokuelekeza, zingatia muda anaokuelekeza utoe, zingatia mahali anapokuelekeza utoe. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii ya utii huwa ina muunganiko na muda. Kuna watu wanaelekezwa na Roho Mtakatifu leo kwamba labda amebakiza 20,000, Roho Mtakatifu anamwambia chukua hii 15,000 katoe. Anasema haina shida, wiki ijayo mwisho wa mwezi nitapata mshahara, nitatoa 50,000. Kwa anaacha kutoa ile 15 akifikiria anamuonga Mungu 50,000. Unatoa nje ya utii, utatoa nje ya baraka zako. Bwana asifiwe sana. Kwa kama ni maelekezo ya muda fulani kiasi fulani, hakikisha unatii muda ule na kiasi kile, ndipo ina connect na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Amen. Imeeleweka hapo? Sogea mbele tena kidogo. Kanuni ya pili ni kanuni ya mbegu na chakula. Mbegu na chakula. Kanuni ya kwanza nimesema ni kanuni ya utoaji. Kanuni ya pili ni kanuni ya mbegu na chakula. Ninatamani baada ya leo kila mtu, kila pesa anayopata aanze kuiona kama mbegu na chakula. Yaani umeshafanya kile unachotakiwa kufanya, umeshatoa zaka, umetoa sadaka kama umepangilia kutoa sadaka fulani, alafu ile inayobaki anza kuiona kama mbegu na chakula. Mbegu na chakula. Biblia inasema hivi kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 10. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana asifiwe sana. Ila andiko linaanza kwa kusema yeye ampae mbegu. Sawa? Nataka useme na mimi, yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda. Kwenye andiko moja mbegu imetajwa mara ngapi? Mara mbili. Au zingatie. Anasema yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda, naye ataongeza mazao yenu. Mbegu imetaja mara ngapi? Chakula mara ngapi? Chakula mara moja, watu wa Mungu. Kwani nyewe mnasoma Biblia gani? Inaonekana kuna watu hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Mbegu mara mbili, chakula. Maana yake ni kwamba kwenye kila hela unayopata kuna mbegu mbili, kuna chakula moja. Kwenye kila hela unayopata kuna mbegu mbili, kuna chakula moja. Mbegu ya kwanza kimaandiko ni kile tulichokuwa tunaongelea cha kwanza, utoaji. Utoaji ni mbegu. Unapotoa ni unapanda, unapotoa unawekeza. Mbegu inawekezwa, mbegu inapandwa, sawa? Kwa mbegu ya kwanza ni utoaji. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Ni mbegu ndio huwa inafanya hiyo kazi. Unaweka hindi moja, lakini likitoka linakuja kwa kipimo cha kujaa, Kushindiliwa, kusukasukwa. Na unaweka hindi moja anatoka mahindi mengi. Sawa? Kwa mbegu ya kwanza ni nini? Ni utoaji. Mbegu ya pili ni nini? Ni akiba. Alafu chakula. Kwenye kila hela unayopata kuna mbegu mbili, chakula moja. Sema mbegu mbili, chakula moja. Sema tena mbegu mbili, chakula moja. Sasa watu wa Mungu wa siku hizi yote ni mkate, yote chakula. Anapata 10,000 yote chakula. Lakini maandiko yanasema atawapa mbegu za kupanda, naye atazidisha hizo mbegu. Kwa mbegu ni akiba. Akiba. Akiba ni kiroho, watu wa Mungu. Sawa? Kuweka akiba ni jambo la kiroho. Wakati Mungu anataka aiokoe Misri, alimpa ufunuo Yusufu wa namna ya kuweka akiba 20% ya mazao yote yaliyokuwa yanakusanywa. Kwa uwekaji wa akiba wa Yusufu ndio uliokoa nchi ya Misri kwa miaka 7 na nchi zilizokuwa zinazunguka jirani. Akiba ni swala la kiroho. Mtu yote wa kiroho lazima awe na utaratibu wa uwekaji akiba. Bwana asifiwe sana. Mtu yote wa kiroho lazima awe na utaratibu wa uwekaji akiba. Kwa hiyo moja ya kanuni muhimu sana ya kufanikiwa ni kuwa na mfumo stable wa uwekaji akiba. Kibaya ni kuitumainia akiba, sio kuweka akiba. Hatuweki akiba ili tuzitumainie kwamba unibabaishi, mimi na hela zangu benki. Sio kusudi la akiba. Lakini kuweka akiba sio shida. Kutumainia akiba ndio tatizo. Ni kama vile tu kuwa tajiri. Kuwa tajiri sio tatizo, kutumainia utajiri ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha kila fedha unayopata kuna mbegu na chakula. Kwa hiyo mbegu ya kwanza tumeshaiclear, utoaji, lakini lazima uwe na mbegu kama akiba. Mbegu kama akiba. Bwana asifiwe sana. Kila shilingi unayopata hakikisha umetoa zaka na umefanya akiba. Sawa? Tangu leo usitumie zote. Unasema mtumishi, napata kidogo, nawekaje akiba? Kwani nimekuambia uweke akiba shilingi ngapi? Si unaamua mwenyewe. Yule mtu ambaye anavuna shambani. Sawa? Najua wengi tunafahamu kidogo masuala ya mashamba. Kila mvunaji makini, ukirudi kwenye zile zama, siku hizi mbegu zinauzwa sana. Lakini zile zama za nyuma mbegu haziuzwi mahali. Yaani kwenye mavuno yako ndio kuna mbegu zako. Si ndio? Tulikuwa tunafanyaje? Unachukua kiasi, tena mbegu zile bora, sio nyingi, unazihifadhi kama akiba. Kule Usukumani walikuwa wanaweka juu huko juu kwenye tembe kwa juu, sio nje lakini kwa ndani kwa juu. Na ile haiguswi. Yaani hata kama unakufa njaa, ile haihesabiwi kama ipo. Lakini siku hizi kuna watu wanaweka kibubu leo miezi miwili amekibomoa mwenyewe, amepiga, anaanza tena upya, anabomoa tena, anapiga, anaanza tena upya. Bwana asifiwe sana. Mbegu haiotei tumboni. Ukila mbegu haioti, mbegu inapandwa, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo jifunze kuweka akiba. Jinidhamishe kuweka. Hii ni namna mojawapo ya kuwa na nidhamu ya kifedha. Hivi vitu vyote, moja ya kitu vitatengeneza ndani ya mtu, vitatengeneza nidhamu ya kifedha na vitatengeneza utulivu anapopata hela. Unajua hela ambayo haijulikani inatakiwa iende wapi ndio inaletaga vurugu nyingi. Jaribu kufikiri kila hela itakayokuja kwangu tayari Mungu ana yake 10%. Tayari nina sadaka nimetenga. Tayari nimeshajiambia huku ndani nitatenga 20% akiba. Utagundua sio nyingi tena hiyo hela. Utaanza kujinidhamisha. Kwa maana yake nikipata 100,000 najua tayari Mungu ana yake 10,000. Labda nina sadaka hapo 10,000 nyingine. Alafu nina akiba 20%, 20,000. Kwa hiyo nikipata 100,000 siangalii tena 100,000, naangalia 60,000.
Nitatumia ovyo. Na viatu pea tatu nitaongeza nyingine. Ha! Ya nini? Tunaona mimi kila siku navaa vile vile. Vya nini vingine? Kwani hapa natembea bila viatu? Si hivi hapa? Kwani nakuja kukuonyesha nimevaaje mimi hapa? Mimi siji kwenye maonyesho ya nguo wala viatu. Nakuja kuhubiri. Ikiwa nahubiri neno vile vile kila siku lina rangi nyeusi hapo sawa. Viatu hamna shida. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ameiwekea hela utaratibu, ikiingia tayari imeshafiti mahali pake, haimpi pressure, anakuwa na discipline ya hela, kwa sababu anajua hii imeingia, ina mikondo yake tayari imeshatengenezewa. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba, na uwekaji wa akiba ni nidhamu tu, sio kuwa na hela nyingi. Kila ambaye hela inapita mkononi mwake anaweza akajinidhamisha kuweka akiba. Sijakwambia kiasi gani, weka yote. Weka hata kama umepata 10,000 ukaweka 500 ni akiba, lakini jinidhamishe kwenye hiyo 500, usiweke na kuitumia kwenye vocha. Jinidhamishe tu. Umepata tena weka, umepata tena weka, umepata tena weka, umepata tena weka, weka tena, weka tena, iendelee kukua. Baraka ya Mungu huwa inakaa kwenye mbegu. Kwa mfano umepata mavuno ya gunia 1000, ukatenga debe moja kama mbegu. Kiuhalisia magunia 1999 ni mengi kuliko debe moja, si ndio? Lakini kikanuni debe moja ni jingi kuliko magunia 900. Kwa nini? Hii hapa ni chakula, utaenda unakula, unakula, unakula. Chochote kinacholiwa kitafanya nini? Kitaisha. Hii ni mbegu. Ukitunza na kuiweka mahali pake, una uhakika itaongezeka. Ndio Biblia inasema kwenye lile andiko, anasema atawapa mbegu za kupanda, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Zidisho haliko kwenye chakula, zidisho liko kwenye mbegu. Chakula ni nini? Consumption, matumizi. Ukiweka vocha umekula, ukinunua bando umekula, ukila chakula umekula, hivyo vyote. Ukinunua nguo umekula, ukinunua viatu umekula. Kwa sababu uwekezi hiki kiatu, hata kama leo umenunua 100,000, ukishavaa kesho sio 100,000 tena, kwa sababu kinaendelea kuliwa, kinaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha ile unayoitenga kama mbegu, ile ndio inabeba baraka ya Mungu, ile ndio ina qualify, inafuzu zidisho. Ngoja nikupe mfano. Wangapi umewahi kukutana na kitu fulani cha bei kubwa sana na kinauzwa bei rahisi sana? Nyosha mkono. Yaani umekutana na kitu fulani cha bei kubwa sana, lakini kuna mtu ana shida au kuna kitu kimetokea, hicho kitu kinauzwa bei rahisi sana. Nyosha mkono. Najua ni karibu wote. Alafu hiyo bei rahisi huna. Unajua maana yake? Maana yake ilikuwa imefika saa ya akiba yako kuzidishwa, ya mbegu yako kuzidishwa. Yaani ulimwengu wa roho ulikuwa umeshaangalia huyu mtu kwa hela ambazo tulikuwa tunapitisha mikononi mwake, angekuwa anajinidhamisha kusevusevu kidogo kidogo, hiki kiasi ambacho angeisha sevu kingeweza kununua hiki kiwanja cha bei kubwa kwa bei rahisi. Maana yake mbegu ingekuwa imezidishwa. Lakini sasa ukutii kanuni ya mbegu na chakula, ulikula vyote, mbegu haiotei tumboni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu baraka na ongezeko la Mungu liko kwenye nini? Kwenye mbegu, sio kwenye chakula, kwenye mbegu. Unasevu kwa ajili ya nini? Kwanza kwa ajili ya kusubiri fursa za aina hiyo. Hiyo ndio jambo la kwanza. Hivi unajua unaweza ukapata kiwanja kwa rahisi kabisa. Wewe weka nidhamu ya kusevu. Unaweza ukapata kiwanja cha bei kubwa kwa bei rahisi kwa nidhamu ya kusevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu anaweza akapigwa mtikisiko wa kiuchumi mzuri, ukajikuta umepata gari kwa bei poa. Yaani anasema kabisa, hii gari unajua kabisa thamani yake ni milioni 20, lakini nimebanwa sana. Yaani hapa hata nikitanguliziwa 6 tu naitoa, alafu hiyo nyingine utalipa taratibu taratibu na haifiki 20. Ukinifikishia tu 13 hapo imeisha. Nakwambia ukweli, mimi nimepata kiwanja kwa staili hiyo sasa. Kwa hiyo ninachokwambia ni kweli. Na kama ana shida na mimi sina hiyo, nayo ya kwangu hii, na yeye ndo anaitaka, nitamwambia mimi nayo hii. Ndio nayo sasa nifanyeje? Wewe mwenyewe atajileta, kama ni wa kwangu atajileta. Ni muhimu sana kujiwekea huo utaratibu. Kuna utajiri mwingine Mungu atakupatia kwa namna hii. Kwa akiba, kwa nini akiba? Unaweka akiba wakati unasubiri fursa, lakini unaweka akiba, akiba yako ndio hatua yako ya kwanza ya kutekeleza wazo lako ambalo atakupa Mungu la biashara. Usiwe mtu anayependa kutekeleza wazo jipya la biashara kwenye mikopo, utaangukia pua. Ndio maana wengi wamejiingiza kwenye mikopo na wamejikuta wanateseka. Kwa nini? Mungu anapokupa wazo, unajua wazo kimaandiko ni mbegu pia. Akiba kimaandiko ni mbegu. Kwa mbegu akiba ikifika mahali pa maturity, Mungu analetaga mbegu wazo. Mahali pa kwanza pa kuanzia utekelezaji wako wa wazo lako la biashara sio kwenye mkopo, ni kwenye wazo lako, kwenye akiba yako. Kwa ukiwa na utaratibu wa kuweka akiba, ikifika mahali ile akiba Mungu anaona sasa inatakiwa ianze kuongezeka, nini kitatokea? Kuna namna Mungu ataachilia wazo la kitu fulani. Lifanyie utafiti lile wazo, alafu fanya kila kinachotakiwa kufanyika, anzia kwenye akiba yako. Alafu kama ni kupata mahali pengine kuongezea, ni baada ya kuwa umeitumia kwenye akiba yako hiyo biashara au huo mradi, na ukaona sasa kuna kingine kinachohitajika. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Lakini pia unapokuwa na akiba inakupa utulivu wa kuzichunguza fursa vizuri kuliko kukimbia kimbia. Kuna watu wengi akipata hela anaanza kuchanganyikiwa, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye. Njia rahisi ya kujua usahihi wa fursa ni kuwa na utulivu wa kifedha ndani. Unapokuwa na akiba inakupa hiyo nafasi ya kuchunguza fursa kabla ya kukimbia kimbia. Naeleweka watu wa Mungu? Kuhakikisha unajifunza kuweka akiba, unatengeneza nidhamu ya kuweka akiba. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 19. Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 19 anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Waamuru watende mema, wawe matajiri katika kutenda mema, wawe wakarimu na wawe tayari kushiriki na wengine, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri wa wakati ujao, ili wapate uzima ulio uzima kweli kweli. Kwa maana yake ili andiko lina support uwekaji wa akiba kwa ajili ya wakati ujao. Amen. Usile kila ambacho Mungu anakupatia. Jiwekee utaratibu wa kuweka akiba. Mithali sura ya 6 mstari wa 6, Mithali 6:6 anasema, wewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake utapata hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, walakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Chungu, aina fulani ya mdudu, anajiwekea akiba, hana msimamizi. Lakini kuna watu zaidi ya ile NSSF wanaolazimishwa, haweki akiba ngo, na yenyewe anatamani siku moja tu awambie kachukue ule. Na ile wanayokulazimisha hujajinidhamisha mwenyewe. Kwa hiyo kama hujawahi kujinidhamisha mwenyewe, Hata siku ikifika unapewa ile, utaiharibu. Utaiharibu kwa sababu sio nidhamu yako, ulilazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unajiwekea nini? Akiba. Jiwekee akiba. Akiba lengo lake lingine ni kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya investment, kwa ajili ya zidisho, kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vinakuwa thamani, vitu kama ardhi. Ndiko utajiri huko. Bwana asifiwe sana. Haya mambo, unajua Mungu ana kusudi la kutajirisha watu wake. Huo ndio ukweli. Ukianza kujifanyia huu utaratibu, alafu ukawa unasikiliza ndani yako, kuna wakati Roho Mtakatifu atakuelekeza nunua ardhi pale, alafu hakuna maana, yaani ukiangalia hamna lolote, lakini Roho Mtakatifu anajua miaka 10 ijayo. Bwana asifiwe sana. Mimi nina kaardhi kamoja Mwanza, ni mtaji ule. Yaani nimekale, yaani sio kwamba nililengesha wakati nanunua, lakini ndani yangu palisukuma kununua. Nikati miaka hiyo mahali ambapo nilinunua ilikuwa 1,200,000, nililipa 600,000. Hiyo 600,000 nyingine ililipwa kwa mwaka mzima, na sio zamani sana, miaka tu kama 10 na ngapi imepita. Kwa hiyo ni eneo la aina hiyo, mbali kidogo, lakini Bwana Bwana Bwana, chuo kimekuja hapo hapo, chuo cha serikali hapo hapo. Hatari, Mungu anaona mbali. Hapo hapo. Kwa kuna wakati hata kama ukikutana na magumu, ukijifikiria chuo kimeenda pale pale, unasikia kufarijika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inaanzia wapi? Lazima uwe na huo mtazamo, usiwaze tu leo. Hivi unajua hiyo hela, hiyo 20,000 utakayoisevu leo na kesho na kesho kutwa, wakati unaisevu leo unasema 20,000 itanisaidia nini? Kesho tena weka hiyo 20, zimekuwa 40. Kesho kutwa tena. Mungu anaiona hii baada ya mwaka inaweza ikawa 1,000,000. Alafu hiyo 1,000,000 unashangaa siku moja roho yako inakukamata. Kuna mahali fulani nilikuwa napita mwaka 2018, nilikuwa natoka kuhubiri Injili Kahama, nikapita mitaa fulani hivi Dodoma. Nimefika tu ile nimeona kibao, sio Dodoma mjini, nimeona tu kibao pap kamji fulani, roho yangu ikaniambia kiwanja, kiwanja, kiwanja. Ili nikamata ile, imekuja kutimia mwaka 2021. Nimepata hicho kiwanja pale pale. Kumbe nakuja kugundua Bwana, hapa kuna chuo kikuu kimenunua pembeni yangu chuo kikuu, na hapa upande wa pili pia kuna vyuo vikuu vingine. Hivi unajua maana ya chuo kikuu kujengwa mahali? Mungu huwa anatuangalia miaka mingi, usio na mawazo mafupi. Weka akiba taratibu. Ungekuwa umeanza kuweka 5,000 miaka 5 iliyopita, leo ingekuwa shilingi ngapi? Hujapata ploti, hujawekeza mahali. Kwa lazima uwe na mawazo, tusiwe na mawazo ya Kiafrika sana. Unajua sisi wa Afrika, na mimi ni Mwafrika, huwa tunawazaga nimekula nimeshiba, kwani na shida gani? Kesho nina uhakika wa ugali na maharage. Kwa hiyo huwa tunawaza tu hapa wiki 2 wiki 3 kwisha. Na uhakika wa mwezi mzima chakula changu, sina hata shida, miguu juu. Ndio maana unakutaga wale wazee amejenga vinyumba vyake, amepangisha wazee wa pwani hao. Amepangisha nyumba kila mwezi, amepangilia tu hapa chumba hiki kitalipa, hapa chumba hiki kitalipa, hapa. Kwa hiyo amekaa tu anacheza draft. Na shida gani mimi nasubiria kodi tu. Hayo ni mawazo ya kimaskini. Waza miaka 5 ijayo, waza miaka 10 ijayo. Biblia inasema mwana, anasema baba anampa urithi mtoto wa mtoto wake. Si ndio? Baba anatoa urithi mtoto wa, maana yake wajukuu. Kwa maana yake mimi ninatakiwa niwaze sio watoto wangu, wajukuu wangu, wajukuu zangu, angalau kila mmoja siku ya harusi yake nimkabidhi nini? Kiwanja. Sio namkabidhi gombo, mwanangu, mambo yote yako humu. Harusi yo ya binti yako, binti yangu, ili ndio kila kitu, viwanja vyote viko humu. Unamwambia binti yako kiko humu, si ungemtolea alafu ukampa kiwanja na Biblia ili aendelee kuvitoa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema Anasema aliposoma hilo andiko ikabidi aite watoto wake. Ana watoto watatu sijui wanne. Akaanza kuwauliza, mwanangu wewe una mpango wa kuzaa watoto wangapi ukikua? Mmoja akasema watatu, mwingine sita. Anasema mmoja akamaliza kabisa akasema 9. Kwa akapiga hesabu watoto wangu wanne alafu na wale wajukuu, anasema kumbe natakiwa niwe na viwanja 36. Bwana asifiwe sana. Ukielewa, ukiwa na mawazo haya utagundua hamna hela ya kuchezea. Utagundua hamna za kuchezea. Yaani kama sio tu ya kwangu, watoto wangu na wajukuu zangu, hamna hela ya kuchezea. Kila ikija tayari imeshajua itafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema na akupe nidhamu ya uwekaji akiba. Kwa sababu kuna mwingine tu hiyo nidhamu itamuokoa siku moja. Weka tu akiba kwa uaminifu, itakuokoa siku moja. Kwa anza na usisubiri kuwa na nyingi. Anza ukiwa na kidogo. Jifunze tu kuweka akiba, asilimia kadhaa unaweka. Fungua akaunti ya akiba kama unaweza. Fixed account kama unaona huwezi kujimudu. Fungua akaunti ya aina hiyo. Au kwenye mitandao ya simu kuna mifumo pia unaweza kuweka akiba. Hiyo hawakwambiagi, wanakwambiaga tu ile ya kukopa. Songesha, tunakuwezesha maisha mteremko. Lakini humo kwenye mitandao kuna mifumo kabisa ya akiba. Lakini hiyo hawakwambii. Hawataki ushtuke. Na mimi ndio nakushtua sasa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna mifumo ya serikali. Serikali imeweka mifumo kadhaa ya uwekaji wa akiba ambayo sio tu hela itakuwa imekaa, kuna namna itakuwa inaongezeka, japo ongezeko sio kubwa, lakini angalau ni mahali ambapo sio inakatwa taratibu, inaongezeka taratibu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano ukienda tu hata kwenye internet, kwenye Google, kwenye YouTube ukaangalia namna ya kuwekeza kwenye mfuko wa UTT. Na wangapi wamewahi kusikia UTT? Watu wa UTT nawapigia debe hapa. Wangapi wamewahi kusikia UTT? Ni mifumo ambayo serikali imekuwekea ya kuweka akiba. Na kama una nidhamu, kuna mtu mmoja tulikuwa tunapiga naye hesabu, alikuwa ananipigia hesabu, anasema kwa mfano ukiamua kuweka kila mwezi 100,000, kama una uwezo huo, kila mwezi 100,000, alafu ukajinidhamisha kwa miaka 20, anasema kikawaida hela ambayo utakuwa imeweka ni milioni 30 na ngapi kidogo, sio nyingi, lakini ile compound interest itakachokuwa inafanya ukiweka ule mfuko wa ukwasi, nafikiri ile itakachokuwa inafanya ndani ya miaka 20 utakuwa na milioni 90 na. Kapiga hesabu, ukiangalia, ukienda kwenye mtandao uka search UTT calculator, alafu pale ukaweka hivyo vitu, unaweza ukajifunza mwenyewe, hata mimi sikufundishwa na mtu. Kwa hiyo ni ukidhamiria, hata Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo ukikusudia kabisa unaweza. Jifunze kuweka akiba na utaanza kuona hii ni moja ya kanuni muhimu sana. Lakini unaweza pia ukawa na akiba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi yako kasiri pia nilikajua. Kwa hiyo nina mfumo wa akiba wa kawaida, lakini nina akiba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hii ni kwa ajili ya kazi gani? Hii ni kwa ajili ya kazi ya ufalme. Yaani kuna hela, ni kila hela ninayopata kuna asilimia inaenda kwenye kamfuko fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nasikilizia tu rohoni mwangu. Roho ikiniambia kajenge kanisa fulani au toa mahali fulani, nachukua natoa. Na ile sigusi kabisa, hainihusu. Ikishaenda kule sio yangu tena, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu na itafanya kitu cha ufalme. Na hiyo iko kimaandiko, unaona Paulo anawaambia mwanzo wa juma kwenu kila mtu aweke akiba ili nitakapokuja kusiwe na machangizo. Akiba kwa ajili ya ufalme. Kama una moyo wa ufalme unaweza kufanya hivyo. Kama unaamua kuziishi hizi kwa kanuni, kwa nini Mungu asikufanikishe? Kwani Mungu ana shida gani mimi nikiwa tajiri? Anapata shida gani? Hapati shida. Shida yake tu ni kwamba je, huo utajiri hautanitoa kwake? Bwana asifiwe sana. Naamini umenielewa vizuri na utaenda kutekeleza. Basi kwa sababu neno hili lina nguvu, litakuwezesha kuyaishi uliyosikia katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Asante.